Mama.
Sitaki magoti ya unafiki. Nyanyuka ukae pale pale. Sitaki kabisa. Nyanyuka ukae pale. Elewa kwamba mimi ni mzazi.
Okay.
Kama ni mzazi nimetangulia kuona jua. Lolote nitakaloliongea inawezekana ikaja kuwa laana upande wenu.
Okay.
Na wewe tumekuchagua sisi. Leo hii unakuja hapa unanidanganya badala kuongea ukweli. Kweli? Hivi ndani watu ndivyo wanavyoishi hivyo?
Hamna mama.
Unataka kujitetea nini Skola?
Mama, mimi naomba tu nisamee mamangu.
Yaani unanifanya mimi ni mama mpumbavu. Yaani naonekana ni mama mpumbavu ambaye sina akili.
Okay.
Mama, kweli mimi ndo nimekosea. Lakini mama.
Lakini nini? Lakini nini Skola? Skola, lakini nini? Umekuja na huyu mpumbavu mwenzio huyu sijui ni nani huyu. Mnanitolea machozi ya kuigiza hapa. Yaani mnanitolea machozi hapa wakati ni upumbavu mtupu mliokuja kuongea hapa. Wewe umekuja kuongea umeona bora haitoshi, sasa umeona bora umkusanye na mwenzio. Huyu ni nani wako uliokuja naye hapa?
Rafiki yangu.
Rafiki yangu. Muone kwanza. Ehe, nakusikiliza, ulikuwa unataka kusemaje tena, kunidanganya kitu gani tena kingine?
Hamna mama, mimi sijaja kukudanganya. Mama, mimi naomba unisamehe kweli, na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu sitarudia tena kweli tena mimi kweli kweli mama sirudii tena, naomba tu nisamehe mama, kweli natubu kosa langu. Natubu mimi jamani, namtaka mume wangu.
Okay.
Mimi kweli nimekosea, nimemchiti kweli, kanifumania kweli, lakini namtaka mume wangu mamangu.
Basi nyamaza mwanangu.
Okay.
Mimi nimekuelewa. Mimi kama mzazi nimekuelewa mwanangu. Ila sasa ni promise kitu kimoja.
Okay.
Mimi sitaki unigeuze kama ni mtoto mdogo. Ndio sababu mwanzo nilikuwa mkali. Tena mkali sana kwa sababu uliongea uongo.
Nisamehe mama.
Sasa ni promise kitu hichi kimoja, kwamba pindi nitakapowapatanisha na Karis kwamba hutokuja kumkosea tena.
Kweli mama, mimi sitakuja kukosea tena mama. Haki ya Mungu tena namtaka mume wangu, sitakuja kukosea tena.
Basi mwanangu. Basi mwanangu, nyanyuka, nimekuelewa, nyanyuka. Kwamba ni kweli hutokuja kumkosea. Hakuna. Sawa. Na huyu ni nani wako?
Rafiki yangu ndo aliyenipokea.
Aha.
Unajua mwanzo nilikuwa naongea kwa jazba, kwa kuhisi tu. Nilikuwa nahisi kama vile ni mtu ambaye upo kwake.
Okay.
Umeona? Kumbe ni kweli. Karibu sana mwanangu.
Asante mama.
Karibu sana.
Asante. Pia nashukuru kwa kumsamehe rafiki yangu. Kweli amekosea.
Sawa.
Na wewe kama mzazi kweli imekuuma. Na sio wewe tu, hata mimi pia imeniuma sana hii. Ila nashukuru kwa kumsamehe. Na imani hatarudia tena.
Mimi nimekuelewa Skola. Umesikia mwanangu? Swala lililokuwepo hapa inabidi tutumie hekima na busara.
Okay.
Mimi nitamuita mtoto wangu, nitaongea naye. Umenielewa? Maana ili swala tunatakiwa tutumie busara zaidi.
Okay.
Maana si unajua wewe kwamba ndo mwenye makosa, wewe ndio ulomkosea mwenzio. Si ndio?
Ndio mama.
Kwa hiyo tusiende nalo hivi papara papara. Na yule naye pia ni binadamu.
Okay.
Huwezi jua kwenye moyo wake ameumia kiasi gani. Umenielewa?
Ndio mama.
Kwa hiyo hapo tunachotakiwa kukifanya, mimi na wewe letu linakuwa ni hili moja, ili tatizo tupate kulimaliza. Maana ndo tayari na mimi pia umeshaniingiza kwenye mitihani, inabidi nikutetee ili Karis arudi kwenye hali yake ya kawaida. Umenielewa mtoto wangu? Haya, nyie nendeni, mimi nitamaliza, nitajua jinsi gani ya kumaliza hii issue.
Haya, asante mama. Ngoja sisi tuondoke maana usiku na ushaingia.
Sawa. Basi sawa watoto wangu, na ni kweli naona kiza tayari kimeshaingia tayari.
Haya, asante, ubaki salama.
Amina, amina. Da, mnaondoka na njaa yenu watoto wangu.
Sawa mama. Hamna mama, si tumekula.
Da, basi sawa wanangu. Karibuni sana.
Haya mama, ubaki salama.
Haya, haya, karibuni. Muwe makini huko mnakoenda. Mmesikia?
Sawa mama.
Haya, haya, karibuni sana.
Yaani watoto wajinga hawa. Yaani sijapata kuona kwa kweli. Yaani mtu unaweza ukaingizwa kwenye majanga hivi hivi. Mtu una feelings zako za vikoba, una feelings za jamani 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 finka. Yaani watoto mimi wananichanganya, sielewi. Yaani sielewi na vurugwa, sielewi mimi kufanya nini.
Hem, kazana basi na wewe. Ah, unakaa nyuma nyuma. Yaani watu wengine yani mnapataga bahati na mnazichezea. Yaani Skola, yaani mama yako mkwe yani ana roho nzuri sana. Kwa mambo ambayo wewe umeyafanya, alikuwa ni atufukuze kama mbwa pale. Lakini mbona akatumia busara, kakusamea kwa moyo mmoja. Sasa tunarudi hivi. Kaitafute tena uone kwamba dunia itakufanyaje wewe. Tondoke huko.
Mbona ongei? Mbona acheki?
Tondoke bwana.
Sasa wewe ndo njia nzima uanze kunisema. Yaani njia nzima watu wanajua Skola katoka kwa mamake mkwe, mamake mkwe mpole kuliko mkwe.
Wewe, hebu sikia kwanza. Unataka kunipanda sio eh? Yaani mimi nimekusindikiza na kuelekeza, unachukulia poa, si ndio? Nitakuumiza. Sawa? Unanijua vizuri. Tondoke. Wenzako hizi bahati tunazitafuta na tunazikosa. Tunataka kabisa kuolewa.
Lakini punguza kubwata.
We, usininyamazishe kama hivyo. Yaani bahati za kuolewa tunazitafuta na tunazikosa. Wewe unazipata unazichezea. Yaani lazima nikwambie ukweli.
Basi mama, si ameisha.
Yameisha nini? Kwa wewe ukweli unakuuma au?
Hey, jamani, dunia itasimama nishuke.
Yaani wewe Skola na bado. Na hii dunia lazima wewe ikufunze wewe. Usipojirekebisha raundi hii wewe. Hey, jua litakupiga.
Na wewe ndio leo ukitulize, dunia isikufunze zaidi.
Hey, mimi nitulie na hela. Mimi lazima nitoke mzee. Hela sina.
Lakini kuniachaga mwenyewe sio vizuri, na alafu hutaki nitoke, lakini kila siku natoka unaniacha mwenyewe nyumbani.
Wewe unatoka unaenda wapi? Mtu mwenyewe kwanza una majanga kibao, unaenda wapi? Wewe tulia nyumbani. Mimi sasa hivi ndo natoka, wewe tulia.
Kuna fundi chomelea hapo, sinaweza kupata kazi hapa. Ngoja niende nitapata. Jaribu bahati yangu. Hodi.
Karibu.
Asante.
Mbona pigia hodi mbali namna hii?
Ah, unajua sio sehemu yangu, sio mazingira. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo.
Habari za kutokako?
Salama kabisa.
Vipi kulikoni?
Samahani, nilikuwa napita hivi nikaona unachomelea chomelea hapa.
Bila samahani. Ndio.
Mi nina shida na kazi.
Una shida na kazi?
Kama
Wewe umetokea wapi?
mi natoka yani hapo mbele, lakini kwetu Iringa.
Kwenu Iringa? Iringa umetoka lini?
Muda mrefu sana, ila huku kwa ajili ya kutafuta tafuta tu maisha hapa na pale.
Sasa utaratibu wa mjini lazima uwe na mdhamini. Mdhamini wewe unaye? Maana ndio mwanzo tunaanza kukutana, na kama kukutana kweli na uhaba wa watu wa kusaidia kazi hapa. Sasa na wewe unataka kazi kweli, umefika mahali pake. Lakini sasa je, mimi kama unatokea upotevu hapa naanzia wapi kukutafuta?
Yani uniamini tu alafu uone uaminifu wangu, kwa sababu sina mdhamini kwamba kuna mtu namfahamu aje anidhamini, hapana. Lakini wewe niamini tu, mimi nitafanya kazi kwa uaminifu, wewe mwenyewe utafurahi.
Una uzoefu na hii kazi unayoifanya?
Nilishafanyaga zamani sana kama kuchomelea chomelea.
Kuchomelea chomelea. Aha. Basi Mungu atuwekee wepesi. Karibu sana. Nitajaribu kukuangalia kwa muda angalau siku mbili tatu nijue uelewa wako uko wapi. Maana unaweza ukasema nyie vijana wa 2000. Unaweza kusema naelewa, kumbe huelewi, unaweza ukaniharibia kazi.
Ngoja, nashukuru sana kwa kuniamini. Asante sana, asante sana, nashukuru sana.
Karibu sana. Wewe unaitwa nani nimesema?
Mimi naitwa Jordan.
Jordan. Karibu sana bwana Jordan.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Kwa hiyo hapa naweza nikaendelea na kazi.
Endelea na kazi. Hebu jaribu nipimie hapa sentimita 50. Alafu nicholee, alafu kuja kukata nitakuja kukata mimi. Ehe, ila tu iangalie hii nani hapa. Inakuwa iko loose kidogo. Kwa hiyo nakuna ili sije kadumbukia hapa ndani.
Mzee, mimi nashukuru sana. Yaani hapa moyo wangu una furaha.
Karibu sana. Wewe endelea na kazi. Tuko pamoja.
Mungu mkubwa sana aisee.
Tuko pamoja.
Nashukuru mzee.
Tuko pamoja.
Haya.
Alafu kina nini cha ku
Sawa.
Mwanangu Karis, hebu niangalie.
Taficha wapi sura yangu mimi?
Mimi si mamako?
Yeah.
Karis.
Naam mama.
Sawa mwanangu.
Mimi najua wazi kwamba umeumia. Najua Skola kakuumiza.
Okay.
Lakini mimi mama yako ndo wa kwanza kuona jua kabla ya kwenu.
Okay.
Hakuna kosa linalofanywa mara moja tukasema ni kosa. Kosa hufanywa mara hizi mara tatu mwanangu. Umenielewa Karis? Skola amekufanyia kosa wewe mara moja.
Okay.
Mama, unaongea tu. Mama, inauma.
Najua unaumia.
Mama, inauma. Mama, laiti kama ungejua jinsi gani maumivu nayopitia mimi mama.
Karis mwanangu. Hapana, usilie. Usilie Karis. Nimekuita nia na mazumuni tumalize tatizo, sio kuongeza tatizo. Umenielewa Karis? Hata vitabu vya dini vinaeleza kwamba Mungu mwenyewe anatusamehe 7 mara 70.
Okay.
Sisi ni kina nani tusiyeweza kusameheka? Kusameheana makosa yetu wenyewe kwa wenyewe. Kama Mungu tu amehalalisha msamaha mbele zake. Nilikuwa na kuomba mwanangu kwa hekima zangu mimi mama yako, Sameheaneni. Msamehe mwenzio baba.
Mama, yani unajua unaongea ni hebu mama jaribu kuvaa viatu vyangu. Jaribu kuvaa viatu vyangu mimi kwamba yani mama unajua unaongea kama kawaida msamaha. Najua mimi ni mtu ambaye nimepitia mafundisho kanisani.
Okay.
I know kwamba msamaha una nguvu kiasi gani.
Okay.
Lakini mama umejaribu kuvaa viatu vyangu kwamba ukaona.
Karis. Karis. Nisikilize kwa mara nyingine. Nilishakwambia kwamba hakuna kosa linalorudiwa mara tatu.
Okay.
Yule binti amefanya kosa mara moja tu, mara moja tu. Kwa nini usimsamehe mwanangu? Kosa gani kubwa alilolifanya ambalo hapa duniani kwamba ni geni, halijawahi kufanywa na binadamu mwingine? Hivi wewe unavyoona kwa yule mama uliyekuwepo kule kwamba ni sahihi kwa yule mama? Angalia Karis mwanangu, umri wako kwanza. Yule ni mama kabisa yule, ana uwezo wewe labda wa kukuzaa. Au mimi nikamzaa ukamuita dada.
Okay.
Leo hii anaenda kuwa mpenzi wako kwa ajili ya mali. Karis. Hapana. Hapana Karis. Hapana kabisa. Mwanangu, nimekulea kwenye misingi ya Biblia. Nimekulea Karis kwenye misingi ya dini. Nia na mazumuni nilikuwa nahitaji unyooke hivi, sio kulipiziana makosa kwa sababu mwenzio amefanya na wewe ufanye. Mwanangu, unaniumiza.
Okay.
Mimi ndo ninayeumia mama yako. Mwanangu, unataka nifanye nini ili ujue kabisa kwamba
No. Relax mama. Mama, mimi nakuelewa. Lakini please nakuomba unipe muda. Nijaribu kutafakari na mimi kwa akili yangu, kwa sababu Waswahili wanakuambia neno la kuambiwa changanya na la kwako.
Okay.
Ni sawa, lakini mimi kwa hekima zangu mtoto wangu, sio kwamba sijui kwamba hujakosewa, hapana. Najua kwamba Skola amekuumiza kiasi gani.
Okay.
Lakini mwanangu, tutumie hekima zetu. Nikutoe kule uliko sio kuzuri. Kule uliko mwanangu sio kuzuri. Msamehe mwenzio baba, maisha mengine yaendelee. Hata wewe pia huwezi kujua mbele ya safari utamkosea nini. Leo hii kakukosea wewe, mimi sio kama naruhusu makosa, hapana. Ila leo hii kakosea Skola, kesho na kesho kutwa na wewe pia ingine unaweza ukaja ukateleza. Yule mtoto wa watu atatuangalia kwa jicho gani? Ukute kateleza tu kwa mara moja. Ameteleza tu kidogo mwanangu. Tumeumbiwa makosa sisi binadamu. Namuombea msamaha baba. Kama magoti basi nipige magoti kwa niaba yake labda.
No. Mama, hata usipige magoti.
Naona unielewi mwanangu, kila ninachozungumza unielewi baba. Unataka niongee vipi mwanangu unielewe?
Mama.
Eh?
Mamangu, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa sana.
Nenda kamwambie, kamwambie mimi ni wa peke yake. Kamwambie, nenda kamwambie, kamwambie nimebaki na picha yake. Kamwambie, nenda kamwambie, kamwambie mimi wa peke yake. Kamwambie, nenda kamwambie, kamwambie nimebaki na picha yake.